Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye
Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa sana. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, tunamshukuru sana Mungu, tumepata wakati mwingine mzuri mimi na wewe kuwepo hapa madhabahuni, mimi na wewe kuungana hapa madhabahuni, lakini pia umoja wetu wa mimi na wewe hapa ni kwa sababu Mungu yuko hai na Mungu anatupenda na Mungu anatujali, lakini zaidi sana Mungu anatuwazia yaliyo mema. La kuongeza zaidi hapo ni kwamba lipo kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yetu na ni lazima hilo kusudi litimie. Ni lazima hilo kusudi litimie. Wala sio kwamba waliotangulia ama waliopotea katika uso wa dunia labda ni watu wabaya ama ni watenda dhambi. Hapana, ni neema ya Mungu ambayo imeendelea kunitunza mimi pamoja na wewe. Ni mwezi ambao pia inatambulika na inasemekana kwamba kunakuwa kuna shuruba nyingi katika ulimwengu wa kiroho kuhakikisha watu hawavuki. Hata ikitokea unavuka basi hautavuka na vitu vyako, ama utabaki mwezi huu ukiwa na shida zako. Wengine wasivuke kabisa hata katika swala zima la uhai. Kwa hiyo ni mwezi ambao pia unapilika nyingi, lakini pia bado tunamwamini Mungu kwa sababu upo kwenye mikono ya Mungu, maana yake upo salama. Nisikilize nikwambie kitu. Kati ya vitu ambavyo hautakiwi kuvi-entertain kwenye maisha yako ni swala zima la hofu. Bwana Yesu asifiwe. Swala zima la hofu. You don't have. Yani usije ukajaribu kuentertain ama kuchukulia kawaida, kuridhika wewe kuwa na hofu kwenye maisha yako. Ni moja kati ya tatizo kubwa sana, kwa sababu hofu ndo njia pekee kubwa, sijui niseme ni geti kubwa ambalo ndo linaruhusu adui kuingia kwenye maisha yako na kufanya kazi zake. Kwa hiyo as long as unaendelea kuikeep, unaendelea kutunza hofu yako, unaientertain tu, unaichukulia kawaida, hofu ipo, wewe unaogopa usiku, unaogopa kutembea, unaogopa kulala, kuna hiki unaogopa, unaogopa kuapply kazi, unaogopa kwenda kuomba kazi sehemu, unaogopa kuanzisha biashara yako, unaogopa kufanya hiki. Yaani umejikuta tu unaishi maisha ya hofu ya hofu ya hofu, manake utashindwa kupiga hatua. Na kwa bahati mbaya, kuna kitu Roho Mtakatifu ananiambia hapa, kwa bahati mbaya sana utajikuta unatengenezewa jambo na adui ya kwamba uanze kuona Mungu hawezi kwenye maisha yako, kwa sababu anakuwekea hofu ya wewe kushindwa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Kwa hiyo utajikuta bwana, mimi Mungu tu ameniumba hivi hivi, bwana wengine ndo wanafanikiwa, bwana unaanza kujijengea hizo kauli, lakini ukweli ni kwamba hofu yako wala sio kabisa Mungu amehusika na jambo lako. Ni hofu yako ambayo umeendelea kuientertain na kuitunza ndani yako ndio inakupelekea hata mwisho wa siku unashindwa kufanya maamuzi sahihi kwenye mambo yako. Unajikuta tu unaogopa ogopa, unajikuta tu hofu imekujaa, hakuna kitu kinaendelea kwenye maisha yako. Unatamani kugusa hiki, kuna hofu inakuja. Unatamani kufanya hiki, kuna hofu inakuja. Kuna maamuzi unatakiwa yachukue, kuna hofu inakuja. Wakati upande wa pili ni mzuri zaidi kuliko upande uliopo. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Manake hofu yako ndio imekuwekea ukuta kati yako na mafanikio yako. Kati yako na mafanikio yako kuna ukuta wa hofu ambao adui ameusimamisha, na kwa sababu na wewe unaogopa kutoka hapo, unajikuta unabaki kwenye mazingira hayo hayo na kuendelea kumlaumu Mungu kwamba anabariki watu wengine. Lakini hao wengine, nenda akapige nao story, nenda akazungumze nao. Ilifika mahali wakatake risk, ilifika mahali wakachukua maamuzi magumu, wakafanya maamuzi magumu ambayo wewe leo hii unayaogopa. Na ndo maana sasa maisha yao angalau yamebadilika, angalau wameingia kwenye misimu mingine, angalau wameingia kwenye nyakati na majira mengine ambayo wewe umeshindwa kuvuka kwa sababu ya hofu na mashaka ambayo umeendelea kuyatunza kwenye moyo wako na kwenye maisha yako. Mungu wa mbinguni akusaidie, akusaidie sana uweze kutoka hapo. Natamani sana niendelee kukuombea madhabahuni. Natamani sana. Wengi wana hofu ya adui ndani yao, wanaogopa adui ameweka mashaka, adui ameweka hofu kwamba wakifanya hiki, wakiwekeza mtaji watapata hasara. Kumbe ndo hapo kwenye boom ya mafanikio yako, kumbe ndo hapo kwenye msingi wa kubarikiwa kwako, lakini unaogopa, unaogopa. Wanaogopa kwa sababu wameshapata story kutoka kwa watu wengine ambao walishindwa. Kama mtu alishindwa na anakupa story, manake hata wewe utashindwa. Usiwasikilize walioshindwa na ukachukua hatua zao, ila wasikilize ili wakuonyeshe njia ya kupita nyingine, sio ambayo wao walipita na wakafeli. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Hakikisha unalielewa hili. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Ukweli ni kwamba nina furaha kubwa sana kwa sababu ya neno ambalo Roho Mtakatifu ameliachilia madhabahuni, na ni neno zuri sana ambalo tulifanya Fanya ibada ya pamoja kwenye ratiba ya mfungo wetu wa siku ya Ijumaa, na tulifanya maombi kwa kiwango kikubwa sana, lakini ni kitu ambacho Roho Mtakatifu ananiambia niendelee kukielekeza as long as kuna wiki kadhaa zimebaki, kuna siku kadhaa zimebaki, hata yatakapobaki masaa kadhaa, dakika kadhaa zitakapobaki, bado Mungu anatamani tusikie neno kutoka kwake. Na nikwambie tu hili jambo ya kwamba mbingu zina uwezo wa kufunguka even within a second, hata ndani ya sekunde moja, ndani ya masaa machache, mbingu zina uwezo wa kufunguka na kuachilia baraka ambazo Mungu alikusudia kwenye maisha yako. Kitu ambacho tunajifunza ni kuhusiana na swala zima la Mungu kutenda, Mungu kutenda ama Mungu kufanya kwenye maisha yako. Haijalishi Disemba imefika na ile mipango ambayo uliipanga kwenye maisha yako labda haijatimia na Disemba imefika. Ile mikakati ambayo uliipanga kwenye maisha yako labda haijatimia na Disemba imefika. Watu wengi sana wanafika mahali wana give up ile mipango yao ama ile mikakati yao kwa ajili ya mafanikio yao ambayo waliipanga, labda waliipanga kwenye maisha yao, wanajikuta haijatimia. Kwa hiyo hata notebook zile ambazo waliziandikia wanazichana and wanasubiri kuanza kwa mwaka mpya waandike kitu kingine. No, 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 no. Sikiliza nikwambie kitu. Kwa sababu una Mungu hauwezi ukaendelea kuishi hayo maisha kwamba unapanga kitu hata kisipofanikiwa, hapana, hapana, hapana. Hatuendelei hivyo, hatutaweza kuishi kwa staili hiyo. Mungu bado ana mpango mzuri na maisha yako. Hata kama kuna kitu bado hakijatimia ama hakijatokea, kuna mawili. Jambo la kwanza, we keep on praying. Maana ni kwamba tunaendelea kuomba mpaka siku ya mwisho, mpaka mwaka unapinduka, tunaendelea kuliombea jambo letu. Lakini jambo la pili, lazima Roho Mtakatifu atakupa sababu ya kwamba kwa nini hiki kitu labda kimedelay. Atakupa maelekezo, lakini hakuna adui yoyote anayeweza kuzuia as long as wewe ni mtoto wa Mungu. Kuna maelekezo yote ya madhabahuni ambayo unayafuata. Hakuna kitu ambacho haukishiki cha kimungu. Nisikilize nikwambie kitu, adui hana nafasi kwenye maisha yako. Adui hawezi kuzuia wala kuchelewesha. Kuna watu wanasema, oh, sijui utaichelewesha tu, lakini no, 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 no. Ukiwa mwana halisi wa Mungu, yule mwenye haki zote, hata swala la kuchelewesha, adui anapataje ujasiri wa kuchelewesha baraka za mtoto wa Mungu? Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Yaani wewe ni mtoto wa Mungu, you can imagine. Wewe ni mtoto wa Mungu. Adui shetani anapata wapi ujasiri na huo uwezo unatokea wapi? Eti azuie baraka ambazo Mungu amekusudia kwako, halafu adui azipige pini mahali, yani azisimamishe mahali kwanza, azicheleweshe. Anapata wapi? Hivi Mungu aachilie kitu halafu eti adui azuie? Wapi na wapi? Wapi na wapi? Wapi na wapi? Kwa hiyo hata hii kauli kwamba sijui hamwezi kuzuia mtachelewesha tu, hapana. Hata hii ni kauli ya watoto ambao hawamjui Mungu. Ni kauli ya watu ambao vinywa vyao vinatamka tu vitu na moyoni mwao hakuna Mungu, hawamjui Mungu kabisa. Kwa hiyo kitu kimoja pekee ambacho nataka nikusaidie ya kwamba yako matumaini. Ayubu aliandika, anasema yako matumaini kwa mti, kama ukikatwa utachipuka tena, nayo machipukizi yake mapya hayatakoma. Sijui kama unaelewa ninachokizungumza. Kwa hiyo haijalishi Januari uliendelea kuombea mpango wako na haukutiki. Haijalishi Februari uliendelea kuombea mpango wako na haukutiki. Haijalishi March mwezi wa 3 uliendelea kuombea mipango yako na haikutiki. Haijalishi April mwezi wa 4, mwezi wa 5, wa 6 uliendelea kuombea mipango yako mpaka nusu mwaka na bado mipango yako haikutiki. Haijalishi ukaingia season ya pili mwezi wa 7, wa 8 na wa 9 ukakomaa katika maombi kuliombea jambo lako. Mimi sijui ni jambo gani, lakini ulikomaa kuliombea kwa machozi, kwa mikakati mbalimbali, lakini labda bado halikutiki. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. Ukaingia mwezi wa 10, ukaendelea na ratiba za maombi. Ukaingia mwezi wa 11, ukaendelea na ratiba za maombi, lakini bado mipango yako haikutiki. Unajiuliza what happened? Kitu gani kimetokea kwenye maisha yangu? Au sina connection nzuri na Mungu? Ama ni vipi, kitu gani? Mbona mimi sielewi? Mbona ni kama wengine wanaendelea mbele? Mbona ni kama wengine maisha yao yanazidi kubadilika? Kwa nini mimi naendelea kuombea hili hili jambo na bado kuna vitu havijakaa sawa? Unabaki na maswali mengi sana, unabaki na maswali mengi sana kwenye akili yako. Unajiuliza kitu gani kimetokea, lakini Roho Mtakatifu ameliachilia hili jambo. Disemba, mwezi wa 12, mwezi ambao watu wengi wanakata tamaa kwa ile mipango ambayo waliipanga mwanzoni mwa mwaka na haikufanikiwa. Wengi sana wanakata tamaa Disemba. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, do not give up. Mungu anafanya jambo lolote wakati wowote, na hakuna kitu, niliandika mahali, hakuna kitu kinaweza kikamzuia hivi vitu vitatu. Aidha mazingira hayawezi akamzuia Mungu kutenda kwenye maisha yako. Aidha muda hauwezi ukamzuia Mungu kutenda kwenye maisha yako. Aidha watu hawawezi wakamzuia Mungu wala kumchelewesha kutenda kwenye maisha yako. You understand? Tunaelewana vizuri mtu wa Mungu. Mungu akusaidie sana uweze kuelewa hili jambo.
Usikate tamaa, Yesu anaweza kutenda. Na kuna mistari mingi sana natamani nikupitishe uweze kuelewa ya kwamba Mungu bado hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhani. As long as aliahidi atatenda, manake lazima atatenda. Si aliahidi, lazima atatenda. Kwa hiyo Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Petro wa pili 3:9. Hili neno liko wazi kabisa, linatupa maelekezo hapo. Usikate tamaa, mtu wa Mungu. Ile mipango ambayo uliipanga kuanzia Januari, wengine walipanga mpaka mwezi wa 6, kuna vitu ukawa unaviweka, unatiki, unatamani vitimie, vinavyotimia unavitia tiki, unaweka alama, unamshukuru Mungu. Lakini kuna jambo ambalo limekuwa ni kama zito, kuna jambo ambalo ni kama unahisi limechelewa, unahisi bado halijajibiwa, mpaka sometimes unatamani ubadilishe huo mpango, labda ukatekate, ubaki mdogo sana, ubaki mdogo sana. Hapana, Mungu ni Mungu wa vitu vikubwa, na unavyopunguza manake unamshusha hata Mungu wako hadhi ya kwamba Mungu hawezi kulijibu hilo jambo kubwa. Kwa hiyo unajaribu kulikatakata ili ajibu basi hata aka kadogo. Hapana, hapana, mtu wa Mungu, nataka nikusaidie hapo. Uwezo wa Mungu ni mkubwa sana kwenye maisha yetu. Uwezo wa Mungu ni mkubwa sana kwenye maisha yetu. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, unikumbushe na tuhojiane. Eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Nikumbushe na tuhojiane. Haimaanishi ya kwamba Mungu amesahau, lakini inamaanisha kwamba Mungu anatamani conversation kati yake pamoja na wewe. Haimaanishi kwamba Mungu amesahau kwamba uliandika hitaji lako fulani. Haimaanishi kwamba Mungu amesahau kuna mikakati na mipango yako ya mwaka ulikuwa unategemea itimie na uliiandika kwenye dayari yako. Haimaanishi Mungu amesahau. Mungu asahau. Biblia inatuambia hivyo. Mungu hawezi kabisa kusahau. Lakini anavyosema unikumbushe na tuhojiane, manake ni kwamba anatamani kutebo na wewe, anatamani ukae hapa na yeye akae hapa, halafu muanze kuhojiana. Uingie sasa na hoja zako kamili ya kwamba Mungu nataka ndoa kwa sababu kuna hiki na hiki na hiki. Mungu natamani hii kazi kwa sababu kuna hiki na hiki na hiki. Mungu natamani uniponye huu ugonjwa kwa sababu kuna hiki na hiki na hiki. Unaenda kwa hoja, anasema tuhojiane. Kuhojiana manake you come, unakuja na hoja, unakuja na hoja. Kwa anavyosema unikumbushe na tuhojiane, acha kupoteza muda wako kuendelea kulia. Acha kupoteza muda wako kuwaelezea watu mahitaji yako ambao hawatakusaidia kabisa. Zaidi sana ukiwageuzia tu mgongo wanaanza kukung'onga na kukucheka. Acha kupoteza muda wako kueleza mambo yako kwenye mitandao ya kijamii. Wakati mwingine watu sijui kwamba tunafeli wapi. Yaani unapitia shida fulani, kuna changamoto unakutana nayo, it might be kwenye masuala mazima ya mahusiano, it might be kwenye masuala mazima ya ndoa, labda kwenye afya yako, kwenye kazi, biashara. Unajikuta mtu anaingia kwenye mtandao anaanza kuandika, maybe ni Facebook, Instagram, whatever. Unajikuta unaanza kuandika kule, nani akusaidie? Nani akusaidie? Nani mwenye huruma Instagram ambaye anaweza akaja kukusaidia? Nani mwenye huruma Facebook kwamba unamwandikia shida yako kule, unalia machozi kwamba sijui unajutia ndoa yako? Why unapeleka hitaji lako wapi? Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, kulemewa na shida, kulemewa na changamoto. Anasema nami nitawapumzisha. Facebook haiwezi ikakupumzisha, Instagram, mitandao ya kijamii haiwezi ikakupumzisha. Yesu Kristo ndo anasema hivyo kwa sababu yeye mwenyewe ndo mwenye uwezo wa kukusaidia wewe. Kwa hiyo Mungu akusaidie uweze kulielewa hili, wala usikate tamaa kwa sababu Disemba imefika na ulitamani mambo yako yatimie na bado hayajatimia. Nisikilize nikwambie kitu. From today, kuanzia leo hivi tunavyozungumza, kuanzia dakika hii na kuanzia masaa haya hivi tunavyozungumza mpaka siku ya 31 itakuwa ni Jumapili, siku ya 31 ya mwezi wa 12. Kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu anakwenda kuvitenda. Watu wengi sana wanaenda kujibiwa maombi ambayo waliyaomba kuanzia Januari, lakini Februari ikawa kavu, March kavu, mpaka mwezi wa 11 ulikuwa mkavu. Lakini Disemba hii kuna mambo makubwa ambaye Mungu mwenyewe aliyeniagiza niseme neno hili ndiye anayekwenda kutenda, ndiye anayekwenda kufanya. Anasema unikumbushe na tuhojiane. Kwa hiyo hata hiki ambacho nakiachilia kwako unapaswa ukisikie na ukifanyie kazi. Mkumbushe Mungu juu ya jambo lako, hojiana na Mungu kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, niko hapa, naomba unisaidie. Mungu, niko hapa, naomba unishike mkono, peke yangu siwezi, ninachohitaji ni msaada wako kwenye maisha yangu. Mwambie Mungu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya 41:13, neno la Mungu liko wazi linasema, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikuambia usiogope. Why? Kwa sababu mimi nitakusaidia. Atakaye kusaidia ni Mungu. Kwa hiyo haijalishi ya kwamba unahisi ulikuwa mpweke kipindi chote, miezi yote ambayo imepita, haijalishi kwamba kuna vitu vyako havijajibiwa miezi yote na siku zote zilizopita, Bwana anakuambia usiogope, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anayekwenda kukusaidia. Kwa hiyo kwa siku hizi chache zilizobaki, Bwana mwenyewe ndiye anayekwenda kukuvusha. Kwa siku chache zilizobaki, Mungu mwenyewe ndo anaenda kuhusika na maisha yako. Do not give up, usikate tamaa. Niseme hili neno mara ngapi sijui, lakini nisikilize nikwambie, usikate tamaa. Mipango yako ya 2023 ambayo Mungu alikusudia itimie mwaka huu inakwenda kutimia mwaka huu. Ulikusudia utimize jambo fulani mwaka huu, linakwenda kutimia. Nisikilize nikwambie, linakwenda kutimia. Na namshukuru Mungu kwa sababu hata tunapokamilisha huu mwaka tutakuwa na ibada kubwa sana ya shukrani. Nashukuru Mungu kwa sababu kuna shukrani nyingi sana kutoka kwenye mioyo mingi sana.
Ya washirika wa madhabahu ya siri za Biblia ambao watakuja na shukrani, watakuja kumwambia Mungu asante. Nilidhani nimefika mwisho, nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa nimevunjika moyo, sikujua kama unaweza ukatenda hili, sikujua kwamba unaweza ukanifuta machozi, sikujua kwamba unaweza ukanishika mkono, sikujua kwamba unaweza ukanikumbatia, sikujua kwamba unaweza ukanipa kazi, sikujua kwamba unaweza ukaniheshimisha katikati ya walionidharau, wala sikujua kwamba naweza nikapata mkopo, wala sikujua kwamba naweza nikapata mtaji, wala sikujua kwamba naweza nikalipaje haya madeni. Mambo yote haya mimi sikujua, lakini Bwana ninashukuru. Nimerudi kushukuru. Ninasema asante kwa ulichokitenda, nasema asante kwa sababu Mungu anachotaka ni kwamba tuvuke tukiwa na tumaini jipya. Sasa kuendelea kubaki na maumivu kwenye moyo wako, hata uvukaji wa mwaka kwako itakuwa changamoto. You understand? Unaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo Mungu anachokitaka kwenye maisha yako ni kuhakikisha anatimiza yale yote ambayo aliyaahidi. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba uweze kuvuka ukiwa na chapter mpya, uweze kuvuka ukiwa na ukurasa mpya, uweze kuvuka ukiwa na tumaini jipya ya kwamba yule aliyetenda mwaka jana ndio yule ambaye atatenda na mwaka 2024. Lakini ukiwa na historia kwamba kuna vitu vilishindwa 2023, manake utakachovuka nacho ni kwamba Mungu hakunitendea, sijui kwamba hapa atatenda tena. Lakini Mungu anachotaka kwenye moyo wako ni kwamba atimize ahadi zake, na Mungu namshukuru kwa sababu ni mwaminifu sana. Alichoahidi kutenda lazima atakitenda, lazima atakitenda. Nampenda, anasema yeye hakawii wala achelewi. Endelea kumwamini, usikate tamaa, endelea kumwamini Mungu. Endelea kumwamini Mungu. Anayekuahidi haya sio mwanadamu, anayekuahidi haya sio mtu wa kawaida, anayekuahidi ni Mungu mwenyewe. Wanadamu wanabadilika. Kuna mtu alikuahidi kupata kazi ya kwamba usijali, usijali, malizia tu masomo, mimi nitakupatia kazi. Umemaliza, umeanza kumtafuta, simu zinazimwa, umeanza kumtafuta, amebadilika kabisa. Kuna watu alikuahidi kabisa, boyfriend girlfriend, alikuahidi kabisa, usijali, tutaingia kwenye ndoa, basi ngoja tusogee hapa, tutaingia kwenye ndoa. Mnajikuta mambo yake kidogo yamekaa vizuri, kabadilika, simu amezima, ameanza kutafuta watu wengine. Unabaki na maumivu, unabaki na machozi. Usijali kabisa, nisikilize, Mungu sio mwanadamu. Wanadamu wanabadilika, lakini Mungu habadiliki. Mipango ya wanadamu inabadilika, lakini mipango ya Mungu haibadiliki. Ahadi za wanadamu zinabadilika, lakini ahadi za Mungu hazibadiliki. Anachoahidi Mungu ni lazima atatenda. Mwanadamu anaweza akakuahidi lakini asifanye, na hauwezi ukamlaumu. Ni mwanadamu, ni mwanadamu, ni mwanadamu, huwezi ukamlaumu. Manake mtegemee Mungu. Mungu habadiliki. Mungu habadiliki. Alisema nitakupa kazi, atakupa kazi. Alisema utaingia kwenye ndoa yako, utaingia kwenye ndoa yako. Acha kutafuta plan B. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumtegemea Mungu, endelea kumuishia Mungu. Bado liko tumaini. Lolote linaweza likatokea wakati wowote Disemba hii. Lolote linaweza likatokea wakati wowote Disemba hii. Do not give up. Usikate tamaa. Natamani nizidi sana kuzungumza na wewe kwa hili swala. Natamani nizidi sana kuongea na wewe kwa hili swala. Lakini Mungu wa mbinguni akusaidie. Mungu wa mbinguni akusaidie kabisa kutoka kwenye moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho ambayo adui ameipandikiza ndani yako, roho ya kukata tamaa na kuona mwaka tayari umeisha. No, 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 no. Mwaka haujaisha bado. Kuna kitu kinaweza kikatokea. Kuna jambo linaweza likatendeka. Mwaka haujaisha bado. Wala usikate tamaa, usivunjike moyo. Lipo tumaini kwa mti uliokatwa. Yako mambo ambayo yanakwenda kutendeka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kumwamini Mungu. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Kaa karibu na Mungu. Kaa vizuri na Mungu. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Mungu akusaidie uweze kulielewa hili. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri, na haya ni Maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Nambari yetu ya simu kwa msaada zaidi wa maombi na ushauri ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikutakia wakati mwema. Tukutane kwenye sehemu inayofuata ya mafundisho na maombi ya hapa madhabahuni. Shalom.
Unaweza kufanya.